Wakati draw ya hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya ikisubiriwa kufanyika siku ya Jumatatu Disemba 18, huku klabu mbili za Uingereza zikisubiri kujua hatima yao. Mabingwa Manchester City na Arsenal walishinda makundi yao na kutinga hatua ya mtoano, huku Newcastle, Manchester United na mabingwa wa Uscot Celtic wakijipata nje. Katika vilabu vyote vinavyoshiriki michuano hiyo na kuwekwa katika makundi ni pamoja na Arsenal, Atletico Madrid, Barcelona, Bayern Munich, Borussia Dortmund, Manchester City, Real Madrid, Real Sociedad pamoja na PSG. Huku timu ambazo zimekosa kupata bahati ya kupangwa katika makundi kutokana na kutokukidhi vigezo ni Copenhagen, Inter Milan, Lazio, RB Leipzig, Napoli, Porto pamoja na PSV Eindhoven. Hatua hii ya draw ya hatua ya 16 ligi ya mabingwa itafanyika rasmi tarehe 18 ya mwezi huu muda wa saa 11 GMT katika ukumbi wa House of Football Nyon, Uswizi. Kila mshindi wa kundi atatolewa na kupangwa dhidi ya timu iliyoshika nafasi ya pili katika kundi jingine ambao wote hawajapatikana. Pia timu haziwezi kuwekwa dhidi ya klabu zinazotoka nchi moja au timu zilizokuwa kundi moja nazo. Mechi za mkondo wa kwanza wa hatua ya 16 bora zitachezwa kwa wiki mbili ambayo ni tarehe 13 hadi tarehe 14 na tarehe 20 hadi tarehe 21 Februari mwaka 2024 na marudiano tarehe 5 hadi tarehe 6 na tarehe 12 hadi tarehe 13 Machi, huku draw za robo fainali na nusu fainali zikitarajiwa kufanyika kwa pamoja Ijumaa Machi 15. Katika hatua ya makundi, Manchester United walimaliza wa mwisho katika kundi A baada ya vipigo vinne kutoka kwa mechi sita za kundi hilo. Hii imekuwa ni mara ya sita sasa kwa mashetani wekundu hao kushindwa kutinga hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa Ulaya na mara ya kwanza kukaa mkiani mwa kundi lao tangu mwaka 2005 na 2006. Bayern Munich wao walitinga hatua ya 16 bora wakiwa ndo vinara katika kundi lao wakiwa na mechi mbili mkononi, huku Copenhagen ikisonga mbele kwa awamu ya muondoano wa mara ya kwanza tangu mwaka 2010 na mwaka 2011. Timu iliyoonyesha maajabu na kushangaza wengi ni Arsenal ambayo wengi hawakutumaini kama ingeweza kufuzu, huku ikiwa na kiporo cha mchezo mmoja mkononi, huku PSV Eindhoven wakiwafuatia wakiwa nafasi ya pili baada ya mechi tano. Real Madrid wao ni mara ya 26 mfululizo sasa wanapita katika hatua ya makundi, huku katika kundi lake la kundi C ikiwa na rekodi kamili ya kushinda mara sita katika mechi sita, huku Napoli wao wakipita nafasi ya pili kwa kushinda dhidi ya Sporting Braga siku ya sita ya mchezo, huku timu ya Ureno ikishuka hadi kwenye ligi ya Europa, Union Berlin ikiburuza mkia katika kundi C. Siri nyingine ni kwa Atletico Madrid kumaliza wa kwanza katika kundi hili. Hii ni mara baada ya kuifunga Lazio bao 2-0. Kichapo cha magoli 2-1 kilitosha kabisa kuwaondoa Newcastle walichokipokea kutoka kwa AC Milan, huku Dortmund akimaliza kileleni mwa PSG baada ya kutoka sare ya 1-1 katika mchezo wao wa mwisho. Manchester City pamoja na RB Leipzig wao walifika hatua ya 16 bora zikiwa zimesalia mechi mbili mkononi. Hii ni Mawengi TV, ni kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kushare video zetu ili uwe wa kwanza kuzipata pindi tu zinapotoka. Mimi ni Goodluck Muhete.